Nchini zikizidi kuteka anga, wanasiasa na vyama vyao wanazidi pia kuviimarisha kwa kuwasajili wanachama na kufanya uchaguzi wa vyama vyao ili kuwa na msingi thabiti ifikapo uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Leo Jumatatu, chama cha ODM kimefanya uchaguzi wake mdogo kaunti ya Turkana. Mwaluse Meshak na kina cha taarifa hii.
Huku ikiwa imesalia takribani miaka 2 kabla ya uchaguzi mkuu nchini kufanyika, vyama vya kisiasa vimeanza kunoa makali yake kwa kujipanga kwa uchaguzi huo mkuu. Mapema siku ya Jumatatu, mbunge wa Turkana Kaskazini Shariff Ekwom amechaguliwa kuwa mwenyekiti mpya wa chama cha ODM eneo la Turkana baada ya kuibuka mshindi kwenye uchaguzi huo. Ekwom alijizolea kura 29 na kumbwaga mwenzake Paul Lokopir ambaye alijizolea kura 9 kwenye kivumbi hiki cha uchaguzi mdogo wa chama cha ODM kaunti ya Turkana.
County Coordinating Chairperson is Honorable Shariff Paul Nabuin.
Akizungumza baada ya ushindi huo, Ekwom amewahimiza wenzake walioshindwa kwenye uchaguzi huo kutokiasi chama hicho cha ODM na badala yake kufanya kazi pamoja kwa maslahi ya chama hicho na wenyeji wa Turkana.
I want to urge everybody to come together. This is an opportunity for all of us to work together to strengthen the party. This party belongs to us.
Kwingineko, George Olo Okanda na Deborah Otieno wamesalia kwenye nyadhifa zao za uongozi wa chama hicho cha ODM kaunti ya Siaya. George Oloo amechaguliwa kuwa mwenyekiti bila kupingwa, huku Deborah Otieno akichaguliwa katibu wa chama cha ODM kaunti hiyo ya Siaya.
And make sure that party works within the wards and constituencies. And I would like to congratulate everyone who was elected with me, and we wish to work together as a team so that we move forward our party in the county. This is
Uchaguzi huu umefanyika eneo la Wagai, kaunti hii ya Siaya, na kuvutia wajumbe wengi ambao kulingana na usimamizi wa uchaguzi huo alielezea kuwa wamedumisha nidhamu wakati wa zoezi hilo.
Others that we will propose to go and contest for positions at the national level. So I also want to say that we've considered regional balance. There is gender consideration. So out of the 20 positions, we have 7 ladies. We have a number of youths in that committee.
Aidha, Okanda amewahakikishia wafuasi wa chama hicho eneo hilo la Siaya kuwa ataongoza chama hicho vyema kwa kuendeleza ajenda ya chama cha ODM kuelekea uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2027.
I want to thank all the delegates from Siaya County for giving me another chance to lead this great party. It was a peaceful election, and everybody, we agreed how we are going to move forward.
Uchaguzi sawia na huu ulifanyika hapa jijini Nairobi, ambapo mbunge wa Dagoretti Kaskazini Beatrice Elachi anadaiwa kutoridhishwa na uchaguzi huo na kutaka usimamizi wa chama cha ODM kuingilia na kutatua mzozo huo. Mwaluse Meshak, TV47, Nairobi.